Bana, habari za asubuhi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zimekuwa zikimake headline, lakini pia zimekuwa zikipewa nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunafahamu timu zetu za Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga tayari zimekwisha anza safari zao kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya michuano mbalimbali, ambapo Young Africans watacheza dhidi ya MC Alger katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wao wakipepetana na CS Constantine katika mechi ya kombe la shirikisho. Nipo na Mwayombo hapa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na michezo hiyo. Mwayombo, mambo vipi?
Fresh, shwari, kumekucha na mvua
Shwari. Kumekucha. Bwana, ni baraka eh?
sana.
Bwana, jana usiku kwanza jana mchana ama alasiri, klabu ya Young Africans wakaanza safari kuelekea kule nchini Algeria na safari yao wanapitia Dubai. Lakini Simba wao wakaanza safari yao usiku mnene na safari yao wanapitia Uturuki kwenda kule nchini Algeria. Safari hizi mbili zina matumaini ni yapi kwa Watanzania?
Mi naamini kila timu inajua inatakiwa ikafanya nini kwenye michezo hii, kwa sababu wote wawili sio wageni kwenye michuano hii ya CAF Champions League na kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba anajua kabisa kwenye michuano ya kombe la shirikisho ili ufanye vizuri unatakiwa ufanye nini, na upande wa pili Yanga wanajua kabisa ili wapate mafanikio kwenye michuano ya CAF Champions League lazima waanze kukusanya alama kuanzia kwenye makundi. Hatua ya makundi ndio itakufanya wewe uende katika hatua ile ya mtoano. Kwa hiyo najua wote wawili wanajua nini cha kufanya na benchi la ufundi la kila timu linajua nini cha kufanya. Kikubwa ni kwenda kutimiza sale majukumu ambayo mnafanyia kazi kwenye mazoezi, ile performance ya kwenye mazoezi kwa wachezaji waweze kuihamisha na kuipeleka kwenye pitch siku ya mechi ili timu iweze kupata mafanikio.
Sawa bwana, Simba wanakwenda kukutana na Constantine ambao hawajawahi kukutana hapo kabla, lakini Yanga wao wanakwenda kukutana na MC Alger ikiwa ni mechi ambayo walishawahi kukutana na Yanga alifungwa mabao 4-0 kule nchini Algeria. Pengine unazitazamaje kwa taswira gani mechi hizi mbili?
Yanga ilifungwa 4-0, 4-0 dhidi ya MC Alger kipindi hicho, sio Yanga hii. Yanga ya sasa imebadilika. Yanga kipindi kile ilikuwa ngeni kwenye michuano hii ya kimataifa. MC Alger ya kipindi kile ilikuwa juu kwenye michuano ya kimataifa. Lakini ndani ya miaka hii miwili wakati zinakuja kukutana sasa, Yanga amekuwa juu ya MC Alger kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu MC Alger miaka miwili iliyopita hana kitu cha kutisha cha kujivunia kwenye michuano ya CAF Champions League ama ya kombe la shirikisho. Wakati Yanga misimu miwili iliyopita anajivunia robo finali CAF Champions League, anajivunia kombe nani, anajivunia finali kombe la shirikisho. Kwa unapata picha hapa kwamba ni timu ambazo zinaenda kukutana, zote ni timu kubwa kwanza. MC Alger wanaijua vizuri sana hii michuano ya kimataifa na ni mabingwa, wamesha kuchukua ubingwa huu. Umeona? Yanga nao kwa siku za karibuni wamejua kodi ama mbinu ya kucheza michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo hapo ndo unakuja kujumlisha, ukija kuangalia wote wawili unapata picha hii sio mechi nyepesi. Na sio mechi nyepesi kwa nini? Sababu Yanga ina wachezaji wakubwa ambao wanajua michuano, MC Alger ina wachezaji wakubwa ambao wanajua michuano hii. Ukiangalia kwenye ligi ya Algeria, MC Alger anashika nafasi ya pili. Juzi ametoa sare na ES Setif bila bila ugenini. Michezo miwili iliyopita ni dakika 180, MC Alger hajafunga goli lolote lile ndani ya michezo hii miwili. Lakini haikufanya ukaamini kuelekea katika mchezo anaweza asifunge bao. Wala mtu kama Andy Delort, mmoja wa wachezaji wa kiwango cha juu sana, alikuwa anacheza timu ya taifa. Tumemwona muda mwingi sana akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Algeria. Alikuwa anacheza ligi ya Ufaransa, ameshacheza EPL, akicheza Wigan Athletic Club, akatoka hapo amecheza Montpellier Ufaransa, Ligue 1, amecheza Udinese Ufaransa, Ligue 1, Toulouse na timu nyingine nyingi za Ufaransa amecheza. Na maana huyu ni mchezaji mkubwa. Baadaye akaamua ngoja nataka nije nipate changamoto ya mpira wa Afrika, kwa sababu nakumbuka aliwahi kufanyiwa mahojiano, ilikuwa ni AFCON 2018, AFCON 2019. Alisema kuna yani anaenjoy kucheza mpira wa Afrika na akasema siku moja nitakuja kurudi kucheza ligi ya Afrika, na ametimiza hivyo. Msimu huu yupo kwenye klabu ya MC Alger. Huyu hajazaliwa Algeria na hana ndugu hata Algeria pale, ila amezaliwa Ufaransa, amekulia Ufaransa, yani ndugu zake wengi wapo Ufaransa, ila kwa sababu alicheza timu ya taifa Algeria, ameenjoy maisha ya Algeria, kwa ameamua kuja kucheza ligi ya ndani. Sasa namzungumzia huyu kwa sababu ni mchezaji anayejua kutumia nafasi. Nitakukumbusha kitu, Yanga kwenye mechi dhidi ya Namungo kuna makosa matatu aliyafanya.
Ambao mimi naamini ukifanya kwa wachezaji wa aina walo, yani wachezaji waliopo kwenye kikosi cha MC Alger watakuadhibu. Kipindi cha kwanza alikuwa ni Jacobo Masawe anakosa ile nafasi ya wazi. Kama hiyo haitoshi, Hasani Kabunda kuna nafasi mbili akajiangusha kwenye box ile, Duke Abuya anakuja yeye ndo alikuwa mle akaanguka. Lakini kwa mtu mwenye uzoefu kama Andy Delort akiingia kwenye box ndo anaongeza kujiamini, kwa sababu kwanza anajua wewe mlinzi huwezi kumfanyia kitu chochote. Ya, atakuwa anatafuta engo tu. Sasa angekuwa mtu mwingine maana yake angeweka mpira ule nyavuni, na Kabunda akatengeneza nafasi nyingine hivyo hivyo, wenzake wameshakaa kwenye njia ya kupasia. Sasa Yanga hatakiwi kufanya makosa kama hayo kwenye mchezo kama huu. Mchezo kama huu wa CAF Champions League huwa hauna nafasi nyingi. Unakumbuka mechi iliyopita Al Hilal, kipindi cha kwanza wametengeneza nafasi kama tatu Yanga wakakosa zote. Kipindi cha pili wamekuja kuadhibiwa wao. Na zile nafasi ambazo wanapata kipindi cha kwanza, cha pili hazijatokea. Ndio mpira wa miguu ulivyo.
Sawa, Simba wana safari ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki, lakini kutoka Uturuki mpaka Algiers. Baada ya kutoka Algiers wanatakiwa wasafiri tena kwenda Constantine, na Constantine ni mji ambao unatajwa kuwa na baridi kali sana. Pengine hii inaweza ikawa na athari yote kwa Simba kuelekea mchezo huu.
Yaani kawaida, unajua Ulaya unakuta timu ina perform kiwango kile kile sehemu yoyote kwa sababu hali yao inafanana. Yani unaenda England baridi, labda ukienda Italia hata kama itakuwa baridi imezidi kidogo, lakini ni mazingira ni yale yale. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na enjoy tu, nipo nyumbani, nipo nyumbani, nipo nyumbani, nipo nyumbani. Mpira wao unakuwa mkubwa. Lakini Afrika ukitoka hapa tukaenda Zambia ni hali ya hewa tofauti. Dar es Salaam kuna joto sana, lakini Zambia kuna joto la kati. Umeona? Ukienda Sudani Kusini, Sudani hapa juu hapa kwa kina Al Hilal kuna joto kali sana, yani ambapo hata Mtanzania akienda pale tena anahangaika. Ukienda Misri, Morocco, Tunisia baridi. Ni sawa na hapa hapa Tanzania, ukienda Mbeya baridi. Arusha baridi. Na maana Simba na Yanga ambao wamezoea ama timu zilizozoea kucheza hapa Dar es Salaam zinacheza jioni kwenye joto, wapeleke Mbeya kawachezeshe saa moja. Kipindi cha pili unaona kabisa wanahangaika. Umeona? Sasa Afrika jiografia ndio ilivyo, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo naamini Simba hiyo hali ya hewa itawasumbua tu, japokuwa wameshazoea. Wameshazoea kucheza katika mazingira kama yale, lakini bado hali ya hewa itawasumbua. Hivyo lazima mwalimu anajua, lazima ataandaa mpango ambao utaifanya timu yake isiende kuteseka hata katika mazingira magumu, hata kama watakuwa wamekamatwa.
Pamoja na hivyo, Simba wameondoka mapema sana kwa sababu mechi yao ni tarehe 8, lakini tayari wamekwishaanza safari. Huoni kwamba hii inaweza ikawa pia faida kwao kuzoea hali ya hewa mapema?
Ya wote Simba na Yanga wameondoka mapema kwa faida moja, wanataka kwenda kuanza kuizoea ile hali mapema, kwa sababu si unajua kisayansi ukikaa sehemu siku tatu angalau unaanza, yani ile unaanza kuwa mwenyeji wa yale mazingira. Ni tofauti na uende siku ya mechi ukakitwange, au uende leo kesho mechi, lakini wanafika kesho ambayo ni Alhamisi, wanakaa mpaka Jumapili. Yes, watakuwa wameshazoea, yani hata mili ya wachezaji itakuwa imeshapokea sasa ile hali ya kule. Kwa naamini ni msaada kwao kwenda kuyasoma mazingira mapema, hii itakuwa inawasaidia. Simba anaenda kucheza na Constantine. Constantine ni timu ndogo kwa Simba. Kwa sababu hata ukienda kuangalia kwenye renki pale haina point yoyote ile. Ina maana Constantine hana historia ya kutisha kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini haikufanyi uamini Simba anaenda kushinda ama Constantine asishinde huu mchezo, kwa sababu wote tunajua soka la Algeria lipo juu sana. Ligi ya Algeria sio ligi dhaifu. Ina maana mtu yoyote ambaye anatoka pale kwenda kuwakilisha kimataifa kutoka Algeria, akiingia kwenye mechi za kimataifa ni mpinzani mgumu. Nakumbuka kuna timu moja inaitwa Mobeja.
Mobejaia
Yes, Mobejaia, yeah. Ilishuka daraja Algeria. Alafu Afrika ilifika finali kwenye kombe la shirikisho. Yaani sasa ndo unapata picha hapo. Yaani kule kwao wanashuka daraja, lakini Afrika kwenye michuano ya kombe la shirikisho walifika finali, wanafungwa na TP Mazembe kwa aggregate ya mabao 5-1. Mchezo wa finali Mazembe anakuwa bingwa. Lakini pale tunapata picha kwamba mpira wa Algeria 4-1 1-1, ina maana 5-1 jumla.
ilikuwa 4-1 ile. Yaani jumla ilikuwa 4-1.
4-1. Sawa, sasa kwa unapata picha kwamba Mpira wa Algeria sio wa kitoto. Wao walichofanikiwa zaidi kwanza ni kuweza kutengeneza wachezaji wa ndani ya kiwango cha juu. Yes, timu za Algeria mchezaji ule mzawa tu ana kiwango cha juu kiasi kwamba yes, wanaenda kuna mchezaji wao anaitwa Enoi Kembo, amekuwa super sub huyo. Wakati wanafuzu makundi yeye ndo aliingia kutoka benchi akafunga. Umeona? Wamekuja katika hatua hii, yani wamefika makundi kwenye mechi ya ligi ya juzi. Jana wamecheza mchezo wa ligi jana. Yeye ndo amefunga pia. Wanatoka sare ya bao 1-1. Na kitu cha ziada, kuna mtu mmoja pale anaitwa Dibi, Ibrahim Dibi. Huyu ndo mshambuliaji hatari sana wa hii klabu. Ana mabao 5 kwenye ligi, nafasi ya pili, anayeongoza na bao 6. Yeah. Amecheza michezo 9 ya ligi, amefunga mabao 5. Ina maana lazima wamchunge. Na ukiangalia hata kwenye ile orodha ya wafungaji bora kwenye wa ligi kuu ya Algeria, ndani ya top 5 wao na wachezaji wawili, kwa sababu kuna mtu mwingine tena yupo pale. Anaitwa Mohamed Nani, jina lake linatoka toka linalofuatia, ana mabao 3. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha ni Constantine ni timu ambayo inaongoza ligi hadi hivi sasa, na sio timu nyepesi. Ni timu ndogo kwenye michuano hii ukizungumzia, lakini udogo huu unageuka kuwa ukubwa, kwa sababu Piramidi miaka 5 iliyopita wakati naanza kushiriki michuano ya kimataifa watu walikuwa wanaihesabia timu ndogo, lakini mwaka wake wa kwanza alifika fainali shirikisho. Yes, baada ya pale na Zamalek. Raja, yes, Raja Casablanca ya. Baada ya pale watu hawaizungumzi tena timu ndogo, wanaizungumza kama timu kubwa hivi sasa kwenye mpira wa miguu wa Afrika. Mtu kitaja Piramidi, anashtuka kwa sababu ya uwekezaji. Hivyo hivyo kina Mamelodi hawa waliweza kushiriki miaka 2013 CAF Champions League, wanatoka toka. 2016 kaenda finali akachukua ubingwa. Leo amekuja baadaye amechukua Super Cup, amechukua AFL. Watu wakimzungumza Mamelodi leo hawamzungumzi kwa mdogo tena. Wanamzungumza ni mtu, ni timu kubwa. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu ukubwa unautengeneza mwenyewe. Kwa hiyo Constantine ni timu ndogo kwa Simba kwenye michuano hii, lakini baadaye inaweza kaja kuwa kubwa kuliko Simba kama Simba atakuwa hana mwendelezo, kwa sababu tumeona labda watu kama kina Piramidi wameweza kushiriki michuano hii ya kimataifa juzi, lakini leo hii ukizungumzia Piramidi unaizungumza kwa ukubwa. Umeona? Sasa hata hii Constantine inaweza kaingia kama timu ndogo kwenye hii michuano. Yes, ikafanya vizuri, baada ya miaka 3-4 inakuwa timu kubwa kwenye michuano hii ya CAF Champions League na kombe la shirikisho.
Sawa bwana, ni kukumbushe kitu kimoja. Aliwahi kuwa rais ama mwenyekiti wa klabu ya Simba, mzee wetu mzee Ismail Aden Rage. Kuna siku nilizungumza naye akasema kwamba kama itampendeza rais wa nchi yetu Mama Samia awape Simba na Yanga ndege moja waweze kusafiri kuelekea nchini Algeria. Wewe unaliona kabisa kwamba inawezekana Simba na Yanga ikatokea siku moja wakasafiri pamoja?
Unajua Simba na Yanga ni watani. Lakini kwa siku za karibuni Simba na Yanga naona kama kuna uadui tayari wanautengeneza. Yaani wanaanza kuwa kama Zamalek Sporting Club na Al Ahly Sporting Club ama Wydad na Raja. Yaani kila nikiwaangalia hivi unaona Liverpool na Manchester, Boca Juniors na River Plate. Yaani wanaanza kuelekea huko taratibu. Simba na Yanga hawezi kusafiri pamoja. Hawawezi. Kuna mmoja atajitetea. Yaani mnaweza mkakubaliana kabisa bwana, tutasafiri pamoja, ndege hii hapa. Kuna mmoja atatoa sababu zake. Kwanza mwingine anasema bwana, mimi mechi yangu si kesho kutwa. Mimi nachelewa kwenda. Anakwambia hivyo.
Sababu hiyo.
Sababu hiyo tu. Yaani Simba na Yanga hawa na maisha yao bwana.
Sawa bwana, maliza na mashabiki ambao wamekuwa wakizifuatilia timu zao huko zilipo kupitia mitandao ya kijamii pia, lakini pia kwa kuangalia kwenye mechi na wengine wamesafiri kuzifuata timu zao.
Kitu kikubwa wasiwe na matokeo mkononi. Mimi wanasema hivyo kila siku, mpira wa miguu unatakiwa uheshimike. Kwenye mpira wa miguu ili timu yako ifanye vizuri, lazima uheshimu kwanza mpinzani ambaye unakutana naye. Ya MC Alger ni timu kubwa, sio mechi nyepesi kwa Yanga hii. Constantine nayo kwa Algeria ni timu kubwa. Kwenye michuano ya kimataifa sio timu kubwa, lakini kwa Algeria ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa. Kwa naamini mechi zote sio nyepesi. Kwa hiyo jambo la kufanya wanachotakiwa kufanya hivi sasa mashabiki ni kuziunga timu zao mkono. Mimi naamini timu zote mbili bado zina nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata ama ya kufanya vizuri na kufika mbali kwenye michuano hii.
Bwana huyo ni Mwayombo akimaliza hivyo, anasema kwamba bado anaona nafasi ya timu zetu kufanya vizuri katika michuano hii, kwa maana ya Simba kwenye shirikisho, lakini pia Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV.